Tokea labda Diamond akahitaji collab na Harmonize. Vipi? Yaani wewe unaonaje kwanza hapo? Unyama?
Itakuwa unyama zaidi pia, yani itakaa sawa kwa watu kuambia kwamba Diamond hakumkasirikia Harmonize kwa jambo ambalo alikuwa amelifanya. Kwa hiyo itafanya watu wasikie vibe zaidi, kwa sababu kama unavyoona nyimbo zao za nyuma, hata sauti ukiangalia ilikuwa kama wana match sauti Diamond na Harmonize. Kwa hiyo wakifanya ngoma pamoja, naamini hiyo ngoma itakuwa kubwa kubwa kubwa, na wakishirikiana mpaka kama hivyo ulivyoona Harmonize kaenda nje, anajulikana mpaka sasa hivi karudi na tuzo. Kwa hiyo wakishirikiana pamoja wakaenda mpaka kufanya kazi nje pia, naamini itakuwa jambo kubwa duniani, itashangaza watu. Kwa hiyo hivyo.
Yaani bwana, mimi nikiangalia lile official dancing video lile, kwa muda mchache sana, yani 1 million viewers. Imagine kwamba ukienda katika pale YouTube trending tabs, yani kwamba unaiona kwamba Sensema audio nafasi ya kwanza, nafasi ya pili hii dancing ya Sensema hii ambayo imeachiwa hii. Afu ukiangalia katika Audiomack nchi 15 ina trend nafasi ya kwanza hii. Almost.
Lazima itrend, na ndio maana nimekuambia nani na nani, Rayvanny ana mashabiki wake, Harmonize ana mashabiki wake, kwa hiyo wamekutana kwa pamoja, kila mtu ameenjoy, kafurahia hilo jambo, na ndio maana kila mtu amependa. Na ukiendelea kufanya kazi zaidi itawafikisha mbali sana. Wache mambo mengine pembeni, uadui na nini, wasifuatilie watu. Mimi naamini pia hata mashabiki wenyewe waga wanakuwaga wanaweza kuweka mabifu ambayo sio ya kweli. Wanasema sijui na huyu hawaelewani, lakini watu wakikutana wanaelewana. Au unakuta mtu mwingine anaweza akaja toka kuletea maneno ambayo sio ya kweli, huyu akayasikiliza, wakajikuta wanakuwa maadui. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini kwenye hilo, wazidi kufanya kazi kubwa, waende mbali kama mnavyoona.
Kama Harmonize anadondoka na Posh, Rayvanny atadondoka na Powering.
Usitaki kunichonganisha na Fahima wewe. Hapana.
Sasa wewe si ndugu.
No. Usitaki kunichonganisha na Fahima.
Hawezi kudondoka naye.
Hapana. Acha uchonganishi African Voice. Acha. Mume wa mtu ule, sitaki.
Choi. Itaitwa nani? Swala.
No, sorry. Jamani, usinishirikishe kwenye hilo. Fahima namheshimu sana, ni dada yangu, kwa hiyo haliwezi likawa.
Alright, tukizungumzia hadi kumalizia kuhusiana na hii topic kuhusiana na ngoma mpya kati hii ya Sesema. Nataka nizungumzie kwamba kwa jinsi ambavyo goma linavyo trend sasa hivi, kila kona ambayo unapita, boda boda, kumbi za starehe, Sensema Sensema Sensema. Na ukiangalia katika moja kati ya ngoma ambayo kikweli mwaka 2024 limebam ni Komasava yake Diamond. Naamini kwamba wewe ni mmoja wapo shuhuda ambayo unaona huko mitandaoni the way ambavyo goma linavyobam, kwa jinsi ambavyo unavyoiona Sensema na Komasava, Goma gani kali katika mwaka 2024?
Sensema.
Kabisa?
Kabisa kabisa, kwa sababu hiyo ndio ngoma ambayo ndio iko top mpaka sasa hizi na itaendelea kutrend. Komasava ilikuwepo, lakini sasa inaanza kushuka, na ndio maana imeshuka mpaka chini. Haijakuwa, lakini ambayo imekuwa ya kwanza ni ipi? Sensema.
Sasa hivi na trend Sensema kwa upande wa YouTube na baadhi ya platform.
Yeah, yes. Sasa ndio hiyo ndio ambayo itaendelea kutrend na ndio ngoma kubwa Afrika nzima na duniani kote, itatembea na watu wataendelea kuiona kama walivyoiona. Kwa hiyo hiyo Komasava
Kwa Komasava tuna teke teke Sensema.
teke kule. Sensema mama.
Alright, tunamalizia kwamba upande wa, nazungumza katika upande wa ngoma kwamba inavyosemekana kwamba Rayvanny alipost video akasema kwamba goma bado lina hits, lakini kaingia studio tena. Tumeona kuna video ambayo inaonekana yupo na S2 Kids. Pengine kuna collab inayokuja kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Je, Harmonize atakuwa amemshirikisha Rayvanny ama ndo Rayvanny kamshirikisha tena Harmonize?
Hasa hapo lazima, kwa sababu mwanzo nani Rayvanny ndo aliyeomba collab. Sasa kwa sasa hizi Harmonize atafanya.
Kwa hiyo hapa ni Harmonize ampa shavu Rayvanny.
Yes, atampa shavu hilo waweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa hiyo jambo litakuwa jema. Na
Afu shemeji yako bwana aka katika kipande fulani hivi verse ya pili kama sikosei, kwenye dakika kama 32 hivi kitu kama hicho. Akamtaja Posh Queen bwana, nadondoka na Posh.
Mara X teke teke kule Mange Kimambi si teke teke kule. Tukizungumzia kwamba kumtaja Posh Queen, afu umesema kwamba Posh Queen amehusika kuweza kuikubali hii collabo, ndio ikampelekea Harmonize kuweza kumuingiza katika moja kati ya mstari ambao ameweza kutumia katika Sensema.
Ni kwa sababu ni mshiriki, ni kuimba tu hawezi dadangu, na ndio maana tukaamua kushirikishwa kwa design hiyo, kwa sababu yeye ndo aliyeunganisha kila kitu mpaka kimekuwa hivyo mnavyoona mpaka sasa hivi. Ya, bila yeye hamna jambo lingekuwa, na ndio maana amewekwa. Kwa hao maex manani wote watoke nje. Yeah. Teke kule wote wambea, visorokwinyo, sijui nani vyote viende huko. Havina maana.
Alright, tumeona imeachiwa official dance ya Sensema, lakini nayo imekuja kuweka rekodi bwana. Ndani ya siku moja nao ina watazamaji milioni 1. Hizi rekodi vipi ya? Ama mno walipania pania nini?
Hamna, ni Mungu, wakati wa Mungu ndo huu umefika. Ndio maana kila jambo ambalo unalifanya linatimia. Kwa sababu kila mtu asiamini wewe utaanguka, lakini Mungu anaendelea kukuinua. Kwa anazidi kumuinua, kila anachokifanya kinatiki.
Au watu waliowamisi hawa watu wawili kwenye track moja?
Watu waliwamisi sana kufanya jambo moja. Na ndio maana watu wanatamani labda wafanye kazi na mtu mwingine hasa kwenye WCB, na mimi itakuwa vibe zaidi kwa sababu walikuwa familia. Yeah. Kwa hiyo watu waliwamisi sana, ndio maana imekuwa ni ngoma. Kwa sababu ukiangalia Rayvanny ana mashabiki wengi kama unavyoona anaenda nje. Ukiangalia Harmonize pia ana mashabiki wengi, kwa hiyo wamefurahia hilo jambo, wameunganisha.
Furahia sana.
Yeah, wameunganisha.
Moja hapo ukiwa wewe.
Mimi nimefurahi sana kuwaona pamoja, yani sana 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 kwa kitu kama hicho, na pia kimewapa manufaa. Umeona watu ni wengi ambao wamepokea kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo ni nzuri. Nini? Kwa hiyo ndo kama hilo. Kwa hiyo mambo mengine tumeamua kuacha, kwa hiyo itafunguliwa kitu kama hicho.
Okay, umesema kwamba lile jengo ambalo Harmonize aliposti kusema kwamba limekamilika, yeye pamoja na mpenzi wake Posh Queen wataweza kututumia. Posh Queen atatumia kama saluni and then Harmonize atatumia kama gym. Kwamba mabadiliko yameweza kutokea, mipango imeweza kubadilika, kwamba itatumika radio Tandahimba FM, kusema kwamba ama tunaiweka kwamba Harmonize soon naye atachia, ataitangaza radio yake Tandahimba FM. Na je, mtakuwa mnapiga mapigo kama inavyotokea kwa Crown FM? Kwa sababu tumeona kwamba sajili ambazo zinafanyika bwana, mtu anangolewa huku na iko huku.
Ni mtu ambapo anaona manufaa yake ambapo yako sahihi na mtu atafuata. Kwa hiyo uwezo ukasema eti mtu sio amengola, Naangalia maslahi yangu. Huku ninalipwa vizuri, ninaenda huku kunakolipwa vizuri. Kwa uwezo wewe ukaenda ukawa umekaa tu simu tena kwamba nitakulipa 500,000, mtu mwingine anakuambia nakulipa milioni 1. Huwezi ukakaa sehemu ile, lazima utaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio exclusive ndio naambia jamani.